Kupitia jina lako takatifu la Yesu Kristo Bwana. Amen. Sikiza vizuri kidogo. Katika ulimwengu wa roho, shetani ana maazimio. Ndio maana leo kuna hali fulani ya kusinyaa kidogo, maana shetani ana maazimio. Asubuhi mwalimu wa shule ya Jumapili amesema, nikasikia moyoni kama watu wangelikuwako ingalau kiasi wasikie juu ya ufahamu wa kulielewa nguvu ya neno, nguvu ya Kristo, usingalionewa kiasi fulani. Tunaonewa kwa sababu ufahamu wetu kwa maeneo kadhaa yanakataa kwamba Yesu ni Mwokozi. Sasa hivi kanisa liko chini ya viwango vyake, tofauti na Yesu alivyotuagiza tuwe. Yesu alivua enzi ili sisi tuwe juu ya vitu vyote. Ndio maana alivua enzi. Yesu alivua enzi. Wapendwa, kanisani leo kumekuwa shida. Imani potofu zinapanda viwango. Nimesikia Kenya watu waliaminishwa wakifunga mpaka kufa ndio unakwenda kwa Yesu haraka. Watu wamefunga wamekufa. Limebaki swali, hawa watu Yesu atahukumuje? Maana walifunga, waliaminishwa wakifunga watakuwa karibu na Bwana. Kaweza sikia. Huwa wakati mwingine nasikia moyo unaniuma sana, kwa sababu siku tulizo nazo sio za kufanya mizaa mizaa, ni siku za kusimama ukimtambua Yesu. Alipokuja katika mwili alivua enzi yake kwanza ili wewe na mamlaka. Alivua, alikuwa na utukufu akavua, auvua. Utukufu akauvua ili Musa apatikane, akavua kwanza, akaja katika mwili. Kuna imani potofu leo za ajabu. Na wewe ambaye hujifunzi neno sawa sawa leo kwenye mafundisho unakuwa mvivu, unachoka. Zinakuja imani za ajabu hata kwa zoo, hata hapo hapo tu, hapo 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 karibu tu, hata kwa mguu naenda hapo kwa Mustafa iko nabii. Hapo kwa Mustafa kuna nabii, hapo kwa Mustafa hata kwa mguu naenda. Ni 30 kitaka kumwona nabii alafu kutabiria. Mapepo juzi amezuka Arusha. Hey, watu wakapiga kelele. Yaani mwanamke anachora tatu mgongoni, halafu anakuja anamwambia nabii, ona nimekuchorea tatu mgongoni, na watu wanashangilia. Wapendwa, tuko mahali pabaya. Kanisa amkeni, turudi mahali petu sahihi. Uongo unakuja juu. Mpaka unajiuliza hawa watu mbona tunazika sana? Mashetani amechukua nafasi, kanisa limekuwa chini, kiwango cha watu wa Mungu kimeshuka kwa sababu wamejishughulisha mno na mambo ya dunia. Wamejishughulisha sana na mambo ya dunia, hapo hawaoni. Hekima Bwana kaniambia, nataka ukae hemani usitoke. Kuna vitu vitatokea, watu watapona. Sio rahisi wapendwa, leo sio rahisi. Ngoja nisome, soma ile Wakolosai 2 mstari wa 15 peke yake kwanza. Wakolosai 2:15. Anasema Wakolosai 2:15. Wakolosai 2:15 anasema, Haleluya, haleluya. Huyu tunayemwamini, ninayemwamini mimi Yesu alivua enzi zake kwanza. Alivua enzi. Oh. Kama ukimwamini Yesu vizuri, usiwe na mashaka ndani yake, ndani ya Yesu iko nguvu ya pekee ya kusitisha chochote. Iko nguvu. Vijana amkeni, bebeni msalaba kwa kumaanisha tembea na Yesu hata barabarani, hata nyumbani, hata kwenye ukoo, tangaza. Kuna binti yetu hapa juzi ametangaziwa na wazazi wake kwamba hata akifa watahusika warokore. Mama yake mjaribu kumpigia simu, ni mkali kupita maelezo. Na nani? Baba yake hajulikani yuko wapi. Lakini mama yake ametangaza akifa huyo mchungaji utahusika wewe. Usinipigie simu. Sasa kazi kwa kanisa, mtu amefukuzwa na wazazi. Ukiuma usiseme. Mtoto akifa usiseme, waambie hao hao waliokufanya uwe mlokole eti Yesu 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 ndio nini? Haya mimi ninayosema ilitokea zamani. Wakati mimi na wakati tulifukuzwa vijana hawa tukiwa watatu. Tulifukuzwa, tukapokelewa na kanisa, tukalelewa mpaka tukatafutia na kazi. Ufalme wa Mungu sio yaani Mungu alipovua enzi yake alimaanisha amekuja na uwezo na mamlaka. Hizi ni falme mbili, giza na nuru havitembei pamoja. Giza na nuru haviwezi kupatana. Ukiokoka tangaza, ukifukuzwa sema haleluya, ukipigwa sema haleluya. Umetangaza, umeondoka, umeenda ufalme mwingine. Tunaye Yesu, lakini lazima akili yako imwamini sawa sawa kwamba anaweza kufanya hakuna mamlaka nyingine iko juu ya haiko. Hakuna mamlaka. Hata magonjwa tunaumwa hovyo kwa sababu ya madhaifu tulionao. Naumwa, nachoma sindano ni kwa sababu ya udhaifu nilionao wa kibinadamu, lakini haikutakiwa morokole aonekane hospitali. Simesikia mtu mmoja amesema babu yake amekufa na miaka 91. Hakuna ugonjwa usiyopona kwa kuwa Yesu yuko juu ya mamlaka yoyote yoyote. Yesu yuko juu. Ni madhaifu yetu kanisa. Akili yako haijakubali sawa sawa. Unajua akili isipokubali huwezi kuingia kwenye tatizo ukavuka. Siku ile nyuki ilipoingia kanisani, akili yangu ilikubali, nikaingia katikati ya nyuki. Akili ilikubali, nikaenda na Mungu pamoja, nyuki wakanyamaza, maana akili ilikubali. Niliamini Yesu anaweza. Unaamini mpaka utibiwe, mpaka vidonge. Moyo unahangaika sana. Najiuliza, hivi kufa miaka 70 80 sio kauli ya Mungu, ni kauli ya Daudi. Daudi sio Mungu. Sinaelewa. Daudi alisema miaka mingi 70 80, nani si Daudi? Mungu anasema mingapi? Mungu anasema mingapi? Bwana anasema 120. Maana yake mimi nifikia 120, basi 120, wote tufikie 120. Ndio kauli ya Bwana. Lakini kwa sababu ya madhaifu yetu hatumwelewi Yesu kuwa alishuka akavua enzi yake, akawa akauvaa mwili. Oh! Yesu alivua enzi kubwa akauvaa mwili. Soma Mathayo 1:21. Mathayo 1:21 anasema Yesu alivua enzi yake. Soma Mathayo 1:21. Anasema kuwa Yesu nani? Anasema Yesu, Mathayo 21:1. 1:21 Mathayo.
Mathayo 1:21. Hujaona huo mstari? Some au? Haleluya! Sema amina, haleluya, haleluya. Duniani hakuna mwokozi mwingine isipokuwa Yesu pekee. Hata watokee kina Yesu matano, tunaye Yesu mmoja aliyefufuka, ana vigezo sahihi. Kigezo cha kwanza, alivua enzi. Cha pili, akauvaa mwili, akafanana na Kristofa, akafanana na Musa, ajaribiwe kama Musa, aone njaa kama Musa, aliye kama Musa, alale kama Musa. Huyo Yesu ili aweze kunishindia, maana tunafanana. Alikuwa na vidole vitano Yesu, na mimi na vitano kwenye mguu. Ndio maana ni kaka. Alikuwa na vidole vitano kwenye mguu, kwenye mkono vitano. Alikuwa na kucha Yesu. Alikuwa na kucha Yesu. Alikuwa na ndevu Yesu. Alilala Yesu. Aliyekuja mwilini. Baada ya miaka mitatu akaanza huduma. Miaka 33 Yesu akafa. Biblia inasema kwamba wakati amekufa watu wakaenda makaburini. Malaika wakawaambia, niye mnahangaika nini? Hayuko hapa, amefufuka kama alivyosema mwenyewe. Yesu ana vigezo sahihi. Hakuna nabii yoyote mwenye vigezo vya Yesu, hayupo. Kwa ukitaka kuwa vizuri, kaa na Mungu vizuri. Acha kuogopa sauti ya mashetani. Acha kuona maruweruwe. Mwamini Yesu aliyesulubiwa, maana ye alivua enzi yake akaja ili wewe upatikane. Mimi nikisikia mchungaji nauma, napata kashida. Nini nauma tena? Mimi sipendi magonjwa. Siyataki kabisa. Nauma, yani taarifa za magonjwa. Sijui tafute lugha ya kumwambia mchungaji, tafute lugha fulani. Unasema ugonjwa wangu. Ambia una mapepo wewe. Mgonjwa ukinunua duka gani? Duka unamoja magonjwa. Mara miguu, mara kichwa, mara tumbo. Wanauza wapi? Thomas, wanauza wapi ugonjwa wa kichwa? Anauma mchungaji, niombe kichwa kinauma, kinauma. Ni wapi wa ugonjwa? Alafu nasema wa kwangu. Yesu aliposulubiwa, Yesu alipotangaza yamekwisha, alimaanisha ameisha. Kanisa, tukae vizuri na Mungu. Angalia kiwango chako. Kiwango cha kusoma neno likikoje? Ukiwa nyumbani unasoma neno la Mungu, unalitafakari kwa kiwango gani? Ukiwa unasomaje neno? Unasomaje neno? Au unaishia kwenye biashara tu? Jumapili mpaka Jumapili ndio unasoma neno. Nimeokoka. Huo sio wokovu, dini tu ya EAGT, kibao kiko pale. Waliozaliwa mara ya pili wana kiu ya kusoma neno, wanatafuta vitu, au wanaweka sawa, ana balance. Kuna muda unajua, kuna wakati najiuliza, tumikieni Mungu. Unapomtumikia Mungu kwa viwango, ndivyo Mungu anavyoshughulika na kazi zako na mateso yako. Hamsomi neno. Viwango vimeshuka, kanisa tumekuwa chini ya utawala wa shetani. Sikuwa wavivu kuomba. Lazima maiti tutawale, magonjwa yatawale, kile kitawale, maana hakuna kuking'oa.